Nami ninatabiri jioni ya leo kwenye maisha yako ya kwamba yale yaliyokuwa yameshikiliwa na kuzimu kwenye semina yakaachie kwa jina la Yesu, yakaachie kwa jina la Yesu, yakaachie kwa jina la Yesu, yakaachie kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Pokea nguvu ya unabii kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya unabii kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Ay, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11, Mungu anaanza kuambia wana wa Israeli kwamba mahali mta. Ni sentensi gani? Ni sentensi gani? Ya wakati gani?
Ujao.
Ya wakati?
Ujao.
Ya wakati?
Ujao.
Yes. Utakapotoka hapa, utakapotoka hapa, nyayo zako zitakapokanyaga, pakae kwa jina la Yesu, pakae pako kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen.
Utakapofika likao lako kwa jina la Yesu, likao lako kwa jina la Yesu, Aya, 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 likao lako kwa damu ya Yesu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Mambo haya yanaenda na imani. Kuna kitu kimoja inaitwa unabii unazalishwa na imani, alafu imani inazalishwa na unabii. Haleluya. Unabii unazalishwa na nini? Na imani. Alafu imani inazalishwa na nini? Biblia inasema hivi, Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mnatoka hapa mnaenda nchi ijayo maziwa na nini? Na asali. Anawaambia mnatoka hapa mnaenda. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele kuna nchi ijayo nini? Maziwa na asali, nanyi nimewapa. Maana ni nabii, si ndio? Si nabii? Sasa baada ya ule unabii, kilichozaliwa baada ya ule unabii maana ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Imani. Ilipozaliwa imani, ndio maana unaona wanapita kila kona, wao wanapitaka. Waliona bahari ya Shamu wanapita. Jangwani maji hakuna, anapiga mwamba, unatoa maji. Haleluya. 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 Ikazaliwa imani kwenye maisha yao. Maisha yako yazalishe imani. Neno la leo likazalishe imani.
Amen.
Kwa jina la Yesu likazalishe imani.
Amina.
Linapoingia ndani yako imani ikaongezeke.
Amen.
Ikaongezeke imani.
Amen.
Viwango vyako imani ikaongezeke kwa viwango vikubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninakupa neno la kinabii utakalotembea nalo.
Amina. Amina.
Leo ni Jumatatu, ni siku yetu ya tatu. Haya yako na utatu duniani unashuhudia hapa duniani ambapo ni roho, maji na damu, lakini mbingu zinafahamu ambako Baba Neno na Roho Mtakatifu ametulia, ameweka mikono kwenye ile anga ya kwamba kila atakayekanyaga,